Tumeshuhudia mtanange kati ya Simba dhidi ya National Al Ahly, mabingwa watetezi wameraruka goli 1-0. Tuko uwanja wa Benjamin Mkapa, tumekutana na mchambuzi, mchezaji mwandamizi wa zamani wa klabu ya Dar Young Africans pamoja na timu ya taifa. Nataka tusikie maoni yake jinsi alivyoona kiufundi mchezo huu, Simba alikuwa imara wapi na National Al Ahly walifemea wapi mpaka wameadhibiwa goli 1-0. Karibu, jina lako nani?
Mimi sina haja ya kujitambulisha, naitwa Ali Mayai Tembele. Na haja ya kujitambulisha?
Haina haja.
Sina haja ya kujitambulisha, lakini kwa sababu umeniomba basi okay, najitambulisha. Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani mpaka sasa hivi.
Ndio.
Isipokuwa sasa hivi nacheza veterani. Isipokuwa nimeretire ushindani tu, lakini kwenye veterani karibu.
Ndio.
Tukizungumzia mechi hii, of course ni moja kati ya mechi ambayo imethibitisha ubora wa Simba, kwa sababu Simba wanacheza na klabu bingwa barani Afrika ambayo imechukua ubingwa, ndio inaongoza kwenye ubingwa, imetoka kwenye klabu bingwa ya dunia kucheza kule na Bayern Munchen. Unaangalia jinsi ambavyo Simba approach walioingia nayo ya 4-3-3 ni moja kati ya approach ambayo ilikuwa sahihi. Mwalimu kuweka viungo watatu, washambuliaji watatu kule upande wa kulia akiwa anatokea of course Dilunga, upande wa kushoto akiwa anatokea Miquissone, na katikati pale akimweka striker mmoja, huku viungo akiwa watatu na kwenye safu ya ulinzi wakiwepo viungo walinzi wanne. Ni moja kati ya approach ambayo ilikuwa sahihi na aina ya mpira, kwa maana ya mpira wa kuchezea mpira, ni moja kati ya approach ambayo ilikuwa sahihi, lakini huwezi kuacha kumsifia kwenye safu ya ushambuliaji, kwa maana alikuwa anainitiate mashambulizi kwa kiwango kikubwa Luis Miquissone, hapana shaka, ukiachilia mbali kufunga goli, lakini yeye ndo alikuwa mtu hatari pale alipokuwa na mpira kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Lakini huwezi kuacha kumtaja mtu kama Joash Onyango, mipira yote ya juu alikuwa akiruka na washambuliaji wa Al Ahly, yeye alikuwa lazima kama asiporudisha basi lazima auguse. Kwa hiyo ukiangalia approach hicho ndo kwanza kitu kilichoweza kuinufaisha Simba na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, ingawa of course katika kipindi cha kwanza walikuwa na uwezo hata kufunga mabao mawili au mabao matatu, lakini cha msingi ni kupata pointi tatu na wamefanikiwa kwa sababu objective ilikuwa ni kupata pointi tatu. Kwa hiyo hapana shaka mwalimu wa Simba amefanikiwa kwa sababu approach aliyoingia nayo ilikuwa ni approach sahihi.
Mpaka sasa Simba wana clean sheet 4, wamefungwa goli moja tu na Platinum Chikwende ambaye pia sasa hivi yuko Simba. Aishi Manula, msimu wa miaka moja na nusu nyuma Simba ilikuwa inafungwa magoli mengi sana, lakini sisi kwa kipindi mpaka sasa hivi AS Vita amekufa 1-0 na hapa Mwarabu anakufa 1-0. Unataka kuniambia Simba wameimarika kwa kiwango gani kwenye nafasi ya ulinzi?
Of course kwenye ulinzi hapana shaka. Umeona save alizo save, fantastic save Aishi Manula ambazo kwa mara moja ya dakika 80 na ilikuwa ni clear chance, lakini ameweza kusave. Hapana shaka Aishi Manula yupo katika kiwango kikubwa, lakini ukiangalia safu ya ulinzi collectively, yani ukiangalia partnership ambayo wanacheza Joash Onyango, ukimwangalia na Pascal Serge Wawa, alafu juu yao akiwa anacheza nani, of course Tadeo Lwanga, hapana shaka ni miongoni mwa viungo ambao wamekuwa wanatekeleza majukumu kwa kiwango kikubwa ya eneo la holding midfield, kwa maana ile mipira yote ambayo wanafanya interception kabla ya kwenda kwenye last line of defense ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeongeza uimara wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo sasa hivi wanapozungumzia safu ya ulinzi huwezi kumtaja tu Manula peke yake, ni lazima utaje Manula na hawa walinzi wanne, kwa maana ya kuanzia Shomari Kapombe uje Mohamed Hussein Tshabalala, of course kwenye safu katikati ya ulinzi, katikati wale walinzi wawili ambao ni Pascal Serge Wawa pamoja na Joash Onyango. Kwa hiyo ukizungumzia Aishi Manula ni lazima pia uwataje hawa walinzi wanne, kwa sababu wote kwa pamoja wameonekana kuwa na muunganiko ambao umeweza kuifanya safu ya ulinzi, I mean washambuliaji kushindwa hata kupata nafasi za kushuti au mipira ya juu yote wamekuwa wakicheza, lazima wauguse au wanazuia, kwa maana ya kumlinda golikipa Aishi Manula.
Pitso Mosimane, Didier Da Rosa, Didier Gomes Da Rosa. Ukitizama Pitso Mosimane anaonekana ni kocha mkubwa na ni mkubwa tayari barani Afrika, ameweka alama kwenye mashindano haya msimu uliopita, amechukua mshindi wa tatu kwenye mashindano ya kombe la dunia kwa vilabu. Leo nini kilikuwa kigumu kwake kwenye mechi hii dhidi ya Simba?
Kigumu kwake ilikuwa of course ni approach ambayo walikuwa wameingia nayo, kwa sababu unajua mechi kama hizi huwa ni tactical discipline, nidhamu ya kufata maelekezo ndio huwa inaamua matokeo katika mechi kama hizi na sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa sababu ukiangalia kwa discipline ambayo walikuwa nayo Simba ndio kitu pekee ambacho kimeonekana kulikuwa changamoto kwa sababu hata unaona kipindi cha pili dakika za mwisho, kwa sababu kipindi cha kwanza ulikuwa unaona jinsi ambavyo walikuwa wanapoteza muda, yani wana slow down tempo ya Simba, kwa sababu haina approach ambayo wanaingia nayo siku zote Al Ahly au timu nyingine zote za kutoka Misri, huwa wakienda kucheza away huwa wanakulazimisha mpinzani ucheze taratibu. Kwa hiyo wanakulazimisha ucheze taratibu, lakini Simba walikuwa wameshafanikiwa kwa sababu walikuwa wanalazimisha. Ukiangalia upande wa kulia Shomari Kapombe alikuwa akishika mpira analazimisha, anaongeza kasi, au hata alipoingia Larry Bwalya alikuwa akichukua mpira analazimisha kwenda mbele, akichukua Miquissone analazimisha kwenda mbele. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni yani wame counter ile approach. Kwa hiyo kikubwa hapa ni approach ya Simba ndio ilikuwa changamoto ya approach ya Pitso Mosimane kwa maana ya kocha wa National Ahly.
Didier Gomes sasa leo umemtazama mchezo wa pili wa kimataifa huu, yeye akiwa kwenye benchi la Simba.
Tukumbuke Simba ya Van der Broek na hii kimbinu, unatazama Simba wame develop sehemu gani kimbinu tunajua kwa Didier?
Kikubwa ambacho nakiona, naona kuna composure, kwa sababu katika mechi kama kubwa kama hizi, yani utulivu huwaga ni moja kati ya vitu vya msingi sana. Kwenye mechi kubwa, unajua ukipoteza pasi kwenye eneo la 18 yard au kupoteza pasi katika eneo la halfway kwenye nusu yako, madhara yake huwa ni makubwa, tofauti na mechi nyingine ambazo unaweza kupoteza pasi mara moja, ukapoteza mara mbili, ukapoteza mara tatu, wala usipate madhara. Lakini katika mechi kama hizi huwa zinahitaji utulivu mkubwa na zinahitaji uwezo mkubwa wa kumiliki mpira. Ukiangalia pasi ambazo walikuwa wanapeana pale nyuma, ukiangalia utulivu alikuwa nao Joshua Onyango, anaingia Erasto Nyoni kwenye dakika za mwisho, utulivu anaokuwa nao wa kutokupoteza pasi, kwa maana ya siku hizi walinzi sio kazi yao kubwa ni kulinda tu. Siku hizi kazi yao katika mpira wa sasa, kazi yao ni kulinda na kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ukiangalia utulivu waliokuwa nao katika mechi ya leo, mechi ambayo wanacheza na National Ahly, hapana shaka ni moja kati ya vitu ambavyo lazima umsifie kocha Didier kwa maana ya kuweza kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia kuwa na utulivu wa kiwango hicho na kucheza na timu kubwa kama hii ambayo of course hakuna mtu ambaye hajui mafanikio ambayo waliwapata. Lakini kikubwa katika mechi kama hizi kwanza huwa ni maandalizi ya kisaikolojia ambayo kocha Didier Gomes amefanikiwa kuandaa wachezaji kisaikolojia.
Simba pointi 6 wanaongoza kundi vinara mpaka sasa wakiwa na pointi 6, goli 2, hawajafungwa goli hata moja kwenye makundi. Total wa point of no return imechangia nini leo?
Of course imechangia kwa sababu kuwa na pointi 6 katika kundi kama leo hivi Simba kwa hiyo wanaongoza kwenye kundi, na kama hivyo tunasikia Merek wamefungwa leo na AS Vita. Kwa hiyo Simba kuwa na pointi 6 manake ni kwamba anaongoza kundi akiwa na pointi 6, hawa Ahly wakiwa na pointi 2, AS Vita, I mean Ahly wakiwa na pointi 3, AS Vita wakiwa na pointi 3, manake ni kwamba katika mechi zilizobaki Simba hana pressure kubwa.
Pointi 3. Pointi 3.
Yani possibility ya kuingia hatua ya robo finali ni kubwa, kwa sababu kama atapata ushindi mmoja na sare moja, hiyo itakuwa tayari ni uhakika wa kuingia kwenye robo finali. Kwa hiyo kwa matokeo haya maana ni kwamba tayari ameshavuka zaidi ya 50% ya kuingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo kama atafanikiwa kupata pointi 4, kwa maana ya pointi 3 za ushindi kama ni mechi ya nyumbani, lakini na sare moja, maana yake ni kwamba itakuwa tayari ameshakuwa na uhakika wa kuingia kwenye robo finali.
Swali la mwisho kwa ALI Mayai Tembele, kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki ambao mpaka sasa tuna timu moja tu ambayo ni Simba, tunataka inatoa taswira gani kwa mpira wetu wa nchi na ukanda wetu kwa kuwa na klabu moja katika hatua hizi?
Of course taswira bado CECAFA, katika eneo la ukanda wa CECAFA bado sisi tuko katika mafanikio ya vilabu, bado hatuna mafanikio makubwa kama ukanda wa Afrika Magharibi, ambao of course ukanda wa Afrika Kaskazini ambao timu za Algeria, Morocco, Tunisia na Misri ndio zimekuwa zikiongoza katika mafanikio. Kwa hiyo kwa Simba kufika pale ni kiashiria ambacho kama tayari wameanza, maana yake ni kwamba tunatakiwa tuwe na mwendelezo. Kwa mfano, miongoni mwa mafanikio ambayo tunaweza yakaleta impact kwenye mpira wa nchi ni kwamba kwa kufika hapo Simba, maana yake ni kwamba taifa tunapata point ambazo zitatufanikisha katika msimu ujao tuwe na point, I mean tuwe na timu 4. Kwa hiyo tukiwa na timu mbili klabu bingwa, timu mbili Confederation, maana yake ni kwamba tutakuwa na wigo mkubwa wa kuweza kufika mbali kwenye mafanikio. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kama hivi Simba inatakiwa ichukuliwe kama mfano. As far as Simba wameweza, na vilabu vingine katika ukanda wa CECAFA navo lazima vijipange kuhakikisha kwamba vinafanya kama hichi ambacho Simba amejipanga amefanya, ili soka la ukanda huu wa CECAFA tuweze na sisi kujivunia kama ambavyo ukanda wa nchi za Afrika Kaskazini imekuwa zikijivunia.
Asante sana. Huyo ni Ali Mayai Tembele, kiungo bora kabisa katika zama zake. Yanga kina Shaban Ramazan ndo yupo yeye, Taifa Stars ya ukweli ukweli ndo alikuwepo yeye, kina Salvatore Edward, watu kweli. Sisi tunashukuru kwa kupata muda wa kuzungumza naye. Asante sana kiongozi.
Asante sana kaka, tuko pamoja.
Wakati mwingine na wakati mwema. Shukrani sana bwana. Bona TV tunakwenda zetu nje sasa.